Kulikuweko na mbaba mmoja na mama mmoja, niseme wanandoa yani. Sasa hao wanandoa bwana, walikuwa wamebahatika kupata watoto watatu, wanawake wawili, mwanaume mmoja. Lakini hao wanandoa walikuwa na tabia moja mbaya sana, walikuwa wanapenda kuangalia video za pornography, yani video za X. Wengi wanaelewa wanavyosema hivyo, video za utupu. Sasa hii tabia ilianziaga kwa mwanaume. Huyu mwanaume alikuwa anapenda kuangalia hizo video sana. Lengo la kuangalia hizo video eti ili apate hamu akakutana na mke wake. Akiangalia hizo video eti anajifunza ubunifu, maubunifu. Kwenye hizo video anajifunza maubunifu. Alafu ndo anaenda kumfundisha na nani? Na mke wake. Sasa alikuwa anaangalia mara kwa mara. Kila muda anaangalia, anaziangalia sana. Ikafika hatua hadi na mke wake akaambukizwa ile tabia. Yaani wakawa wanaangalia wote kwa pamoja hizo video. Kuda deki. Wakawa wanapenda wote kwa pamoja kuangalia hizo video, kujifunza maubunifu, kujifunza mautundu. Sasa ikafika hatua wakawa wanaenda kurusha hizo video kwenye flash, halafu wanachomeka kwenye TV ya sebleni, wanaangalia. Baada ya kumaliza wanachomoa na wao wanaenda pia kufanya hiyo nani. Sasa bwana, wakishatuma hizo video kwenye flash, wakachomeka kwenye TV, wanachomoa, wanaweka flash ya watoto. Yaani watoto wamewawekea humo vikatuni, wamewekea vinini humo, wanakuja wanawasha, wanaanza kuangalia na wao. Sasa siku moja bwana, walivyochomeka hiyo flash ya hayo madudu, wakawa wamejisahau, walizima tu TV wakavutana, mambo yalichemka, wakavutana wakaingia ndani. Hao wanandoa walivyoingia ndani wakasahau flash na watoto hawakuwepo. Kuna wengine walikuwa wameenda shule, lakini mwingine ambaye alikuwa hajaanza kusoma hakuwepo nyumbani. Wakaingia zao ndani kufanya mambo yao. So walivyoangalia yale mambo, mambo yakachemka, wakaingia ndani. Mida ya jioni jioni hivi saa 11 hivi saa ngapi? Walivyoingia ndani wakaendelea na shughuli yao. Baadaye wakapitiwa na usingizi. Tunajua tena baada ya kile kitu kwa asilimia kubwa watu huwa wanalala. Sasa walivyopitia na usingizi, wakasahau kwenda kuchomoa flash bwana sebleni. Na wale watoto wakitoka shuleni na mwingine akitoka mtaani kucheza na wenzake, moja kwa moja kwenye TV wanaenda kuwasha. Kudadadeki. Sasa wakatoka shuleni wale na yule mmoja akatoka mtaani, wakaja wote kwa pamoja watatu. Wamemaliza zao kula nini? Baba na mama bado wamelala ndani, wakawasha TV. Kuwasha, hey, hey. Mambo waliokutana nayo ni mambo ya kutisha. Ni mambo ya ajabu hawajawahi kuona. Wakashangaa watu wananenguliana, sio mchezo. Tena waliacha ile video ikiwa sehemu ambayo pamechangamka kweli kweli. Sasa wale watoto wakawa wanashangaa hivi ni vitu gani? Watoto wakaanza kushangilia. Makelele pale sebuleni. Sasa wale wakaamka, baba na mama wakaamka. Hao watoto wanashangilia nini? Baba akawa anapiga makelele kule ndani chumbani. Mnapiga kelele nyie, nikija huko nitawapiga makofi nyie. Baba njoo uone. Wanapiga makelele hapo, anamwambia baba njoo uone. Baba akatoka. Akatoka yuko na taulo amejifunga. So alikuwa kwenye shughuli, sasa alikuwa hata nguo hajavaa, akatoka na taulo. Akaenda sebuleni. Kwenda sebuleni nakuta watoto wamewasha TV wanaangalia pornography. Mama yangu akachanganyikiwa yule mzee, eh? Akachukua taulo akafunika TV akabaki uchi. Akabaki uchi. Yeah, watoto sasa ndo wanashangaa live. Yeah! Wakaongeza kushangilia. Mama we, mama, mama njoo uone. Sasa mama ikabidi atoke. Mwanaume alitangulia kutoka kwa sababu sisi wanaume ndo huaga wa kwanza tukisikiaga kuna tukio nje tunatoka. Sasa watoto walivyoona ya live ikabidi wamuite na mama yao aje ashuhudie bwana. Mama akatoka naye yuko na kanga.
Viewers.
Kufika pale sebuleni anakuta baba hana nguo. Akachukua ile kanga yule mama akafunika baba yao. Mama akabaki hana kitu. Watoto wakaongeza kushangilia tena. Sasa majirani akasema kuna nini huko? Ikabidi waje. Kuja bwana anakutana na vituko kama hivyo. Sasa yule mama akili ndo ikaja sasa. Akaanza kufukuza wale watoto. Toka sebuleni. Toka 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 toka. Bwana na hii inatufundisha kwamba uovu unaofanya siku zote ipo siku utagundulika. Hawa wazee walikuwa wanaangalia vitu vya hovyo, wanaficha watoto wasijue, lakini walijua. Yaani baba kama malaya na watoto lazima wawe malaya. Tabia unazozifanya wewe baba na wewe mama, kaa ukijua na watoto wako lazima wapite humo humo. Muembe hauwezi ukazaa mapera hata siku moja. Lazima wewe kama wewe, labda awe na kusudi la Mungu, lakini lazima awe na wewe. Kwa hiyo kuna vitu vingine wazazi tunafanya mbele ya watoto, tunasababisha mpaka watoto wetu wanakuwa na tabia mbaya na tabia mbovu. Kuna wazazi hamjanunua hata sabufa, mkianzaga hayo mambo mnapiga makelele ndani. Mtoto akiwa na miaka 2 tayari huyo akili, watoto sasa hivi wanajanjaruka mapema sana. Muhamisheni chumba, ajitegemee na chumba chake, sio aanze kuona vitu vya ajabu kule ndani. Wazazi mtoto kafikisha miaka 2 lakini mnalala naye, anashuhudia vitu vya ajabu, anaenda kuhadisia wenzake huko shuleni. Miaka 2 hamisha chumba chake. Mmeshakuwa na watoto watatu, nunueni sabufa. Kwa sababu haya mambo yanahitaji, bila makelele hayanaga raha.
Haya mambo bila kelele hayanogi. Sasa hayo makelele mnayaficha na mziki. Mkianza tu purukushani, mnawasha sabufa. Mnafanya mambo yenu, baadaye mnazima mziki. Watoto wanashangilia haleluya, lakini nyinyi haleluya yenu inaendelea kule ndani. Sasa watoto wanashangaa huko mama anapiga makelele usiku. Niwe, niwe. Watoto wanashangaa, oho, kuna nini huko? Wakitoka nje wanaanza kuhadisia watoto wenzao. Baba na mama huwa wanapigana kila siku. Wakikutana na watu wazima wanawahadisia. Baba huwa anampiga mama. Mama huwa anasema niwe, niwe. Tayari aibu. Nunueni sabufa. Shamba wakubwa nyie.